Info Channel. Subscribe now.
Hongera kwa kuwa part of this concert ya Masai.
Mm.
How do you feel kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeishi kule, unazijua culture zao.
Mm.
Swali langu la kwanza nataka nikuulize ni kwamba kwenye zile culture nyingi za Masai kuna ile wanakunywa damu ile.
Mm. Mm. Kisusio, kisusio.
Ushawahi kujaribu? Eh.
Mimi sijawahi kujaribu kisusio, lakini washikaji zangu wengi ambao nilikuwa nasoma nao ilikuwa ni kawaida kabisa na wanakunywa na hawajawahi kuumwa, wakogo wazima tu, fresh yani. Yeah.
Apart from kisusio, wana culture nyingi, masikio yale yanakuwa makubwa, wengine wanakuwa wanasuka, wengine wanafanyaje.
Mm. Mm.
Kuna mmoja wapo ambao ushawahi kutamani labda hivi jaribu, labda sikio fulani kubwa hivi
Mm. Mm. Sikio kubwa sijawahi kutamani kujaribu, lakini staili yao ya kusuka hata zamani nilikuwa nasuka. Unajua Masai wana ile nywele wanaisuka ni kama twist inakuwa ndogo ndogo. Nishai kuisuka sana. So ni vitu ambavyo tayari nishavi experience. Sasa nimekaa nao sana. Yaani mimi na Wamasai ni kitu kimoja. Unajua Waarusha, kuna Waarusha, Wamasai, wa Meru, ndo sisi sisi yani.
labda.
Yeah.
Sawa, kwenye game ya hip hop wadada sio wengi.
Mm. True.
Actually kwenye muziki kwa ujumla akina dada sio wengi.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri kwenye hii game.
Mm. Asante.
Unafikiri changamoto inakuwa ni nini? Nyie hamko wengi. Tukisema tuwahesabu hapa sidhani kama mnafika 15.
Mm. Changamoto kubwa nadhani industry yenyewe kuna bado hatujafunguka sana kibiashara, bado tunajitafuta sana, so kuna vitu vingi hatujavifanikisha na ambavyo vinasababisha wasanii wengi sana kushindwa kujiingiza kwa ukubwa, kwa sababu ukiingia, unajua industry ya mziki ni industry ambayo inatumia hela nyingi sana, inahitaji commitment ya ajabu kwa sababu unajua ni wanasema katika kwenye vitu viwili, kama wewe unanunua ama unauza, ni bora ukakaa kwenye upande wa kuuza kwa sababu kuna urahisi zaidi wa kurudisha profit kuliko kuwa unanunua vile vitu. So ndo ilivyo hivyo hivyo kwenye game ya mziki wetu, lakini ni game kubwa na wasanii wako kibao ambao wanafanya vizuri, tunawasupport, tunaona, tuendelee tu kusupport, tuendelee kuwapa nguvu media, tuwazungumzie hawa wasanii, kazi zao zinatoka kila siku. Tukikutana kwenye hizi meetings nini, let's talk about the music. Yeah.
Wewe una kofia mbili kama rapper lakini pia kama presenter.
Yeah, true. Yeah.
Unafikiri hii kofia ya presenter kuna namna yoyote inakusaidia wewe kufika ambapo ulipo, labda ikawa kama inakusaidia kuliko hawa wengine ambao wana kofia moja tu?
Okay, so for me kofia ya presenter imenitengenezea character. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao nina character. Yaani nina a way ambavyo na kupitia media vimenipa hiyo confidence. Lakini pia naamini wasanii wana nafasi kubwa sana. Nchi yetu hii inakuwa, kuna vitu vingi tunavihitaji ili msanii afike mbali. So ni investment tu ikipatikana ikakaa sana, mimi nitakuwa na wasanii wengi wakali na wazuri. So for me siamini sana kama naamini media inanichangia kunitengenezea character na kuwa msanii zaidi ya msanii, lakini anybody anaweza akafanya sanaa kwenye level ambayo anaiweza. Yeah.
Kama ambavyo umesema game inahitaji fedha, investment, lakini ukiacha tu na investment ya pesa, wengine wanaweka na vitu kibao, maisha yao binafsi.
Big time. True.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao kila ukiulizwa hili swali hata na watu wanaokuzunguka unakwepa sana.
Hello.
Kwa nini hutaki kuexpose mahusiano yako au wewe hauhusiani?
Hilo swali zuri, kumbe sihusiani. Tumalizie hapo, itakuwa mimi sihusiani. No, sio sitaki kuexpose mahusiano yangu. Naamini mahusiano yangu ni kitu ambacho ni very personal kwangu. Yaani mimi ninayempenda ninampenda kweli. So nataka siku nikiwaletea huyu ndo ninampenda, nisije nikawaletea kesho mnampenda mwingine mkaona huyu dada vipi bana, mbona kila siku anakuja na wapya. No, yule ambaye nitamtambulisha nitasema jamani, mimi huyu kijana ako na nafsi na moyo wangu, mnielewe kwamba nataka iwe zaidi ya kuwa na uhusiano, lakini ni msanii na vitu vingi. Tutizame upande mwingine ambavyo ni mimi na vitu vya mazingira na vitu vya kijamii. Let's focus on that kuliko
Ikija biashara kwenye ile album inabidi bana strategy za kibiashara ili jambo lihusike. Awepo mtu ambaye tunabidi tumuexpose. Unaweza ukapita nalo au ndio utabaki hapo hapo kwenye Instagram.
Inategemea hiyo album inakuwa inalenga kitu gani. Kama album yangu inalenga mahusiano, what? Maybe ni right strategy, si ndio? Lakini kama mahusiano yangu, yani kama kwenye album nzima nazungumzia jinsi gani tuwe mahasla, tupambane, tafute hela, alafu eti introduction niko na bwana wangu, I don't think inakaa sawa. So inategemea. Na mimi sina uoga. Yani sio kwamba ni kitu kikubwa hivi. Yani hakina hiyo nafasi kusema kwamba eti ndo mpaka nimuoneshe. Mimi naamini na vitu vingi sana vya kuonesha, na ndo ninavyovionyesha na ndo vinavyo. Unajua kila mtu ana biashara yake. Kuna mtu akiwa Mahusiano yake yanamsaidia kwenye biashara yake, na mimi staili ninayoitumia inanisaidia kwenye biashara yangu. So it's
The story behind kidogo ilimuumiza moyo wake. Ni kwamba umelearn from there kwamba ah man, hapana, hii kitu imenifunza, inabidi niishi kwenye hizi level.
Sitotazamia kwenye kujifunza kwa kilichotokea, kwa sababu sadly Rosa sio binti wa kwanza ambaye amewahi kuwa kwenye mahusiano na mahusiano yasifanikishe vile ambavyo yanataka. Ni mmoja mabinti wengi sana. Mimi pia nimetokea familia ambayo baba na mama hawako pamoja, so ni vitu ambavyo naviona. Kwa hiyo niko extra careful, sichukulii poa jinsi gani ambavyo nataka mahusiano yangu yawe, kwa sababu nataka yakiwa yawe niwe na uhakika nayo. Kwa Rosa ananifurahisha sana, ni you can tell ni mama bora na Mungu azidi kumsaidia. Yeah.
Yeah, tumalizie kwenye muziki wako. Hip hop wa upande huu wa pili, watoto wa kiume wanakuja na freestyle, wanachanana, battle na nini.
Naam, naam.
What about you guys?
Mimi kwa sasa hivi kwa target zangu na vitu ambavyo navitaka, nikiwa ni mwakilishi wa mabinti wengi sana, siamini katika kuchana wimbo zangu nikawa namdidimiza binti. Itakuwa very weird leo hii unanisikia jamani, binti anaweza kuwa chochote alafu niko na chana kwenye nimechana, binti ya huyu ni hamna chochote. Sasa unataka what am I selling? Sijui unaelewa. Sawa, wanasema kwamba mchungaji usifuate matendo yake, msikilize neno, lakini for me najaribu sana kubeba vyote viwili kwa sababu naamini ndo karakta yangu inaonipa.
Yeah, pata maneno.
Kwa hamtoniona nikitukana na binti kwa kweli, niseme tu ukweli, wala sitodisiana na binti yoyote, lakini haimaanishi okay. So umesema kijana wa kiume hapo, nitakuja kwake. Mimi kama binti mpaka nimefika hapa, kuna vitu ambavyo nimevipitia na nimevi-experience kwenye maisha yangu. Nilipozaliwa mpaka nimekuwa. Tanzania mabinti wengi tumepitia tamaduni usi. Hii ni tamaduni ambao unakatazwa kufanya vitu vingi sana. So wakati nakuwa nimepitia katazo nyingi sana. Yaani kila nilichokuwa natamani najaribu kukifanya kilikuwa kigumu, kuanzia kwa wazazi mpaka mtaani. Kibaya zaidi nikaja nikaingia kwenye hip hop. Hip hop ni dunia ya wanaume wengi sana ambao wamekuwa wakimiliki. So mimi nimeshawahi kupanda kwenye stage ya Arusha nikazimiwa mic. Na Mungu alikuwa anapiga mpira kichizi mabinti, lakini leo hii hawafanyi tena, wengine washaolewa, yani option imekuwa hiyo. Kwao ni kitu ambacho na ki-experience personally. Kwao na kila siku nataka yule binti, kwa sababu mimi nimepata nafasi, acha nimzungumzie ili mzazi mwingine akiniona mimi asimzuie binti yake, kwa sababu kuna nafasi kubwa ambazo anaweza kufanikisha. Mimi babangu amenyima sana kufanya mziki, lakini sasa hivi kama tukisema tumpigie Mzee Amani, itakuwa mimi ndo msaada mkubwa kwenye misha zake nyingi. So nimepata step, kwa nini nisiwe daraja kwa wengine pia? Ya, naitizama hivyo. Tukija kwenye vijana, mimi tukiachana na kuwa ni na support mabinti, lakini pia mimi ni mwakilishi wa vijana. Natambua kijana nafasi yake na wa kiume namtambua kwenye hiyo sehemu. So sizungumzii tu mabinti nikamaliza, nazungumzia jamii kwa ujumla ambayo inamchukua kijana pamoja, inamchukua wa kiume na wa kike. So naamini hata wa kiume vitu vingi ambavyo vinavifanya vinawagusa. Sababu mimi kupata Frida unani-inspire, nazipata za wanaume kibao tu. Yeah, kwa sababu ninachokifanya sio hakiishii tu kuminspire wa kike. Kuna sehemu nimevuka, sio pa kawaida ambapo palikuwa. Yeah. Imekuwa ngumu lakini tunapambana. Mimi mwenyewe nina Frida ambaye namtaka, bado sijamfikia, lakini niko njiani na mimi ni mmoja wa watu ambao hatu give up. Kila nilichokipitia hakijawahi kuniangusha. Kimekuwa tu kama chura nimepigwa teke, yani, na nitaendelea kwenda mbali zaidi kwa sababu naamini dunia yetu hii usipojituma zaidi ya kujituma hakuna atakayekuona.